Jina langu ni Martha Alex Kayaga, ni mwenyekiti wa wanawake wachimbaji Tanzania kupitia shirikisho la wachimba madini FEMATA. Siku ya leo kwa kweli tunayo furaha kwa sababu wizara imetushirikisha katika hili, kwa sababu zipo baadhi ya kanuni zinatekelezeka, lakini zingine zimekuwa ngumu kutekelezeka. Sisi kama wawekezaji wazawa tunatoa CSR kwa maeneo yanayotuzunguka, lakini kuna baadhi tunakuwa tunapata changamoto kidogo, lakini kupitia meza ya majadiliano siku ya leo tutaweza kukamilisha na kuweza kufanya kazi zetu tutaweza kukamilisha hizi kanuni, kwa sababu zitakazorekebishwa zitarekebishwa, kwa sababu wizara imeona na imeamua kutushirikisha. Sisi tunasema asante kwa wizara, lakini pia sisi kama wawekezaji wazawa tunamsaidia Rais Samia Suluhu Hassan katika kuunga juhudi za uendelezaji wa jamii zinazotuzunguka hususan wa Tanzania. Ina maana kujenga madarasa, kujenga zahanati, kutengeneza miundombinu mingine ya jamii inayozunguka migodi tunayochimba. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri kwetu, ni siku nzuri. Tutajadiliana kupitia meza ya majadiliano, kitazaliwa kitu ambacho kitaleta faida, manufaa kwetu, lakini manufaa kwa taifa zima kwa ujumla.
Unadhani ni wapi kuna changamoto?
Changamoto zipo hasa kwenye halmashauri. Halmashauri zetu zinahitaji hizo fedha tuwapatie, lakini pia sometimes wanadai kiwango kikubwa cha fedha ambacho wakati huo kwa muda huo mwekezaji unakuwa hauna, na CSR inataka utoe kwa kadri unavyopata, usitoe kile kilichozidi, utoe kwa wewe ulichojisikia kutoa na kupata. Kwa hiyo hapo kuna mkanganyiko kidogo. Kwa hiyo kupitia meza ya majadiliano nafikiri tutaliweka sawa, sio swala gumu sana, tutaliweka sawa.